Kila mwanadamu anakuwa na mpango mzuri sana ambao anakuwa ameuwekea nguvu na anahitaji kuweza kuuona ukitokea ama ukifanikiwa. Lakini katika mazingira hayo hayo ya huo mpango, unaamini ya kwamba mpango wako wewe unaweza ukawa ni mzuri, lakini wa Mungu ukawa ni mzuri zaidi. Yaani katika ule mzunguko wako wa maisha tu ni kwamba umepanga kitu kizuri, unatamani kwa mfano labda ndani una nyumba moja hivi kali sana, lakini kumbe Mungu ana mpango wewe uwe na gorofa. Ili uweze pia kufikia hizo ndoto nzuri ambazo unatamani kuweza kuziona zikitokea, kawaida lazima utapitia maumivu, utapitia mabadiliko, utapitia changamoto za hapa na pale ambazo ni lazima uweze kuzipitia ili uweze kufika ile sehemu ambayo wewe unahitaji. Na kikawaida maumivu ndio sehemu kubwa ya kukuimarisha na kukujenga ili uweze kutoka kwenye yale mazingira ya kukosea na kujikuta unashindwa kufanikiwa. Hii ni kwa sababu maumivu ya mara ya kwanza yanakufundisha, maumivu ya mara ya pili yanakuongezea utambuzi na kujua kwamba okay, mwanzo nilikosea hapa, nikakumbana na hichi, sasa hivi nisipite njia hii, nitokee kule ili niweze kufika pale ambapo ni imara. Wenyewe wanasema maumivu siku zote mara kadhaa huwa yanaufanya moyo wa mtu unatoka kwenye ulainifu kuelekea kuwa jiwe. Kwa hayo yanatokana na wewe kutoka kwenye kuwa mlaini ambaye sio imara kwenda kwenye uimara. Lakini inawezekana ukawa unajiona wewe ni mzuri sawa na wakati una kila ambacho unakihitaji, unaweza ukajiona wewe kwa muda huo labda umepanga mpango mzuri na unaelekea kufanikiwa, lakini Mungu akaja akaubomoa, na dhumuni la kuja kuubomoa huenda akawa amekuja kuubomoa mpango ambao baadaye huenda ungekubomoa wewe. Kwa hiyo kuna wakati inabidi ushukuru na ufurahi kile ambacho unakuwa unakipitia, kwa sababu maisha ni kamari. Na hii ni moja kati ya pointi ambayo ni ya msingi sana. Maisha ni kamari kwa sababu haujui next karata itakuwa ni ya namna gani kwako, na kile ambacho utakwenda kukiexperience kitakupa athari ama kitakupa faida kwa namna gani. Kwa hiyo shukuru kwanza kwa kile ambacho uko nacho kwa wakati husika, ili ujue kesho yake utakutana na kitu gani. Sasa hizi ni situation ambazo tunakutana nazo kwenye maisha, na inawezekana akawa ni rafiki, ni nani ambaye unaishi naye, na ukajikuta mambo yamebadilika, lakini always stay loyal, kuwa mwaminifu, kuwa mtiifu kwenye yale mazingira ambayo mmekubaliana ama unayaishi ama unayapigania. Inawezekana ni wewe mwenyewe tu, jitihada zako na mipango yako, iamini mipango yako, jiamini, amini kile ambacho kimetokea kwamba ni sehemu ya kujifunza, sehemu ya kuprogress ili uweze kufika mbali. Wenyewe wanasema kwamba kuwa mwaminifu kama kufuli, kwa sababu kufuli hata likivunjwa hauwezi bado ukalibadilishia funguo. Yaani kufuli litabakia kuwa kufuli lile lile na kazi yake itaendelea kuifanya ile ile kwa funguo ile ile. Lakini mara kadhaa watu waga tunajitahidi sana kuficha zile hisia zetu na tunakosa marafiki. Trust me, rafiki wa kweli ni kioo. Anaweza akalia na wewe, akacheka na wewe, wakati the moment upo kwenye huzuni, yeye atakuonesha huzuni. The moment upo kwenye hasira, atakuonesha hasira. Unatabasamu, atakuonesha tabasamu. Kwa hiyo rafiki wa kweli mara nyingi ambaye ana uwezo wa kureflect hali yako halisi ambayo upo nayo kwa wakati huo ni kioo. Achana na WhatsApp status, achana na maisha fake ambayo hayakuhusu. Kajitizame kwenye kioo alafu jitathmini kwamba huyu ndio rafiki yangu ambaye ananionyesha uhalisia wa kile ambacho niko nacho, na je, haya ni mazingira ambayo napaswa kuendelea kuwa nayo au la. Ukitoka kwa rafiki ambaye ni kioo, jaribu kufanya mazungumzo hata madogo ambayo yana uwezo wa kukubadilishia fikra kutokea kwenye mfu kwenda kwenye uchangamfu. Haya ni mazingira ambayo mara kadhaa ya watu tunashindwa kuyaona na tukashindwa hata kusolve changamoto ambazo huenda tuliziona ni kubwa, lakini kumbe ni ndogo, kwa mazungumzo madogo tu, na mwisho wa siku mambo yangeweza kubadilika. Lakini usije ukajichanganya ukafanya mazungumzo na mtu ambaye sio sahihi. Always try to look for the right person. Hayo mazungumzo madogo make sure yanakuwa for the right person, na hayo mazungumzo yasijikite zaidi kwenye udhaifu, yajikite zaidi kwenye kutengeneza positive ambayo itakufanya ubadilike na uprogress. Lakini yote ambayo unayafanya, trust me, hata likiwa zuri au likiwa baya, lazima likurudie. Waliwahi kuimba kwamba what goes around always comes around. Wewe leo hii umemtendea mtu wema, basi kuna siku na wewe atakakuja kutendea wema. Sio lazima awe huyo, ni mtu mwingine, kutokana na ule wema ambao wewe umeufanya. Kwa hiyo tukistay positive, tukistay calm, psychological issues like this tunaweza tukaziwini situation nyingi ambazo zinakuwa zinatukabili. Anza sasa, usisubiri muda ambao huenda wewe ndo unaamini ni sahihi, lakini wakati sahihi ni sasa.